Kwingineko mtazamaji, ni kwamba tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini KNHCR inasema kwamba sera za biashara na haki za kibinadamu zilizoanza kutekelezwa mwaka 2022 ni lazima zifuatwe kikamilifu. Wakiongea wakati wa mkao wa kuhamasisha jamii kuhusiana na sera hizo katika kaunti ya Kwale, wawekezaji katika sekta ya madini pamoja na maafisa wa serikali, watetezi wa haki za kibinadamu na wananchi kwa jumla walisema kwamba sera hizo zinatoa mwongozo kwa wawekezaji kuhusiana na kuheshimu haki za kibinadamu na pia jinsi serikali inavyopaswa kutoa ulinzi kwa wananchi mbali na mbinu za utatuzi wa mizozo inayochipuka miongoni mwa wafanyabiashara katika maeneo hayo.
Kwa biashara, sababu utajipata una mizozo na watu na hakuna ukikeuka haki za binadamu, badala ufanye ile kazi yako ulikuwa unafanya, utajipata wakati mwingi unatumia rasilimali yako ukitatua mizozo ambayo sio ambayo ilikuleta hapo ama sio lengo lako. Kwa hivyo tumeona tunaambia makampuni ama biashara kwamba ni vizuri wazingatie haki za binadamu, ndio wawe wanaweza fikia ile lengo yao bila pingamizi, sababu kama kwa mfano biashara itakuwa hapa alafu iwe ina pollute the air, watu wataenda kotini waende wakawastaki sababu hewa imeharibika. So wakati mnaenda kotini, hizo ni rasilimali mnatumia huko, badala muwe mnafanya ile lengo.